Leo mi huwa sielewi na ninapaswa kueleweshwa kwa muda mrefu, mi ni mzito kuelewa.
Ndiyo.
Mishikaki ina madhara gani?
Kwani kile chombo cha usafiri kwa maana ya pikipiki kimetengenezwa kwa ajili ya watu wangapi?
Yes, kile kimetengenezwa kwa ajili ya watu wawili, lakini kuna kingine kwenye vile vile kimeruhusu kabisa kupakiwa watu zaidi ya wawili, watatu kabisa kabisa.
Eh? Kile ni kipi unakizungumza?
Kuna aina pale
Yaani kuna aina ya pikipiki.
Ah, okay.
pikipiki, kuna pikipiki nyingine inaruhusu kabisa
Ndio.
Mfano kama Boxer inaruhusu kubeba watu wangapi?
wawili,
Okay.
Ehe.
Alafu zile nyingine tofauti na sijui majina yake.
Ndio, ehe.
ndio
Hizo nyingine ni ambazo ni tofauti na Boxer.
watatu, na zile kadi huwa zinakuwa wakati fulani zimeandika
Okay.
Watu watatu.
Yaani kwa maana mpaka dereva.
kuna zingine yes, mpaka dereva anakuwa watatu, ile siti inakuwa ndefu kabisa. Unajua shida yetu wa Tanzania,
Hivi ni ndefu ile. Ile sio kwamba dereva abiria labda kama na mzigo au ni za mzigo au ni yani zikoje yani?
kuna nyingine zimeandika kabisa, watu hawataki kusoma, na ndio maana unaangalia nchi nyingi sana zinaruhusu hii biashara ya mishikaki.
Eh.
Kwa mfano nchi gani, Brown?
Okay.
Kwa mfano nchi za Asia kule, ukienda India wanaruhusu haya mambo ya mishikaki.
Ah, nitajie nchi. Kweli?
Hujiona. Na haya maneno nayozungumza mimi alishawahi kuyazungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana, rekodi zake ninazo, naye pia alijiuliza
Semea hapo kama kwenye ishu ya ile capacity ya pikipiki yenyewe kubeba watu wangapi, labda ingekuwa inaangaliwa kama ni hivyo.
Kwa sababu kama tunaruhusu hii pikipiki ipakie gunia 4 za mkaa,
Hiyo nayo ni kosa, Brownie. Ile hairuhusiwi, watu wanavunja sheria.
Yaani hairuhusiwi, lakini watu wanaforce. Ila kwenye hii ya mishkaki hii, kwa nini isiangaliwe?
Yaani kwamba turuhusu mishikaki.
Yaani
mimi naona kabisa turuhusu
kulingana na pikipiki kwamba pikipiki inaruhusu kubeba watu wangapi, hiyo aina ya pikipiki. Na ikionekana wewe umezidisha kiasi cha kiwango ambacho pikipiki yenyewe inaruhusu, hapo iwe ni swala jingine.
kabisa, Uchukuliwe hatua.
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi napongeza sana pia, sijui sasa nipongeze au nini, lakini kwa sababu ni inakatazwa nitapongeza.
Yeah.
Ndio.
Makambako ni hawapakiwi mshikaki jamani.
Kwa wale ambao wanafanya biashara hii ya ku nani bodaboda,
Boda boda.
Hii imesimama vizuri
Yeah.
mishikaki hamna kwa
sana kwa kweli.
Yeah.
Makambako labda, na ndio maana mimi inanishangaza sana kwa maeneo mengine.
Yeah, na mimi napenda hilo. Sasa ambacho nadhani huwa kinaangaliwa ni baadhi ya hizi bodaboda. Unakuta labda imepakia mshikaki. Sasa dereva wa hii bodaboda amekaa kwenye tenki la mafuta.
Ndio maana binafsi nikasemaje? Nikasema basi iangaliwe capacity ya hizo siti za kama ni dereva na abiria wawili
Yeah.
Ndio.
au kama ni dereva na abiria mmoja, si ndio?
Yes. Ndio.
Yeah.
Hapo na ikiwa ni tofauti, kwa sababu si ni rahisi kujua kwamba aina fulani ya pikipiki inaruhusu watu wangapi, si ndivyo?
Ndio. Yes, ndio.
Yes, kwa hiyo hapo ndo pashikiliwe sasa kwamba ikionekana imekuwa tofauti, hilo ni jambo jingine.
Kabisa. Naam, labda.
At least. Lakini ukweli ni kwamba hata hiyo sheria ambayo tuko nayo inazungumzwa tu.
Aha.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.